Kama zitakusanywa ibada fatwa, hutokuta ni fatwa ya msingi inayowaweka watu kando. Kwa nini wasifunge siku moja duniani na wasifungue siku moja duniani? Huwezi kukuta sababu ya msingi inayotofautisha hivyo, isipokuwa ndani yake ukenda deep utagundua kwamba kuna hitilafu duniani za kisiasa. Madhali nchi fulani imetofautiana kisiasa na nchi fulani, basi siasa ile imetumbukizwa mpaka ndani ya ibada ya Mwenyezi Mungu. Hawakubaliani kabisa. Hoja ya kidini inamalizika kabisa kabisa, pakupenya na kuwa hapana tena. Sasa tena inabidi kisiasa. Sasa kuna baadhi ya wakati Msuudi hakubali kupata habari Yemen kwa sababu kuna tiriki vyogo siku hizi baina yao. Kuna baadhi ya wakati Msuudi hakubali kupata habari Sudan kwa sababu kuna wakati fulani hawafahamiani kisiasa. Kuna wakati fulani Misri na Msudani hawafahamiani kisiasa. Basi inapoingia ibada ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni Waislamu wote wale, basi inasababisha kugongana vichwa pale wakati ule, kila mmoja lake. Hii ibada ya funga imeletwa makusudi kuja kuwasawazisha watu wawe kitu kimoja katika siku walizopoteana. Ukiingia mwezi wa Ramadhani unawavuta kwa nguvu wawe kitu kimoja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, udhkuru mahasina mautakum wa kuffu an masawihim, tajeni mazuri ya maiti zenu na jizuieni na maovu yao, siyataje maovu. Naam, hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza kwamba mmoja wetu anapotangulia kafariki akaenda katika maisha ya barzakh, basi sisi tulio hai tusimseme vibaya, tusimseme kwa yale mabaya ambayo aliyafanya. Lakini hadithi hii haimaanishi ikiwa mtu katika uhai wake alipotosha jambo akalifanya sivyo au akalisema sivyo, kisha akifa tusiliweke sawa lile jambo. Haimaanishi hivyo hii hadithi, na wala kuweka sawa jambo ambalo mtu ambaye ameshafariki yupo kwenye barzakh, kuliweka sawa jambo tukasema kwamba hili alikosea, si kumsema vibaya. Nimetanguliza maneno haya ili kuweka sawa baadhi ya fahamu za watu wanaodhania kwamba mtu akishakufa hapaswi kukosolewa. Kama alikosea mahala anakosolewa, lakini tu asisimangwe kwa maneno mabaya akaombewa laana. Bali tuseme tu kwamba hapa alikosea mtu, hapa si sawa. Tusirefushe maneno kwenye hili. Nalotaka kusema kwamba kuna clip ambazo zimekuwa zikienezwa katika mitandao mbalimbali za almarhum Sheikh Nassor Bachu rahimahullah. Hizo clip alikuwa akielezea kadhia ya masala ya mwandamo wa mwezi, lakini kwa jinsi alivyokuwa anaelezea kuna umuhimu mkubwa wa kuyaweka sawa haya maneno aliyokuwa anazungumza, kwa sababu ni maneno ambayo yamepinda kwa 100%, yani ndani yake hayana ukweli na hayaingia akilini hata kidogo. Na kwa hivyo tukiacha zikiendelea kuenea, kuna baadhi ya watu zinaweza zikawaathiri zile clip na wakadhani kwamba ni sahihi yale maneno aliyokuwa akizungumza Sheikh Nassor Bachu. Kwa hiyo sisi tuna muheshimu na tunajua kwamba kuna kazi nzuri aliifanya ya kufundisha mambo mengi tu katika dini. Allah amrahamu na amghufiri kwenye mitelezo yake. Lakini pia tunafahamu kwamba kutokana na msimamo aliokuwa nao wa Kiwahabi, kuna mambo mengi pia aliyapindisha ambayo yalikuwa si sahihi na yeye mwenyewe akidhani kwamba ni sahihi. Sasa ukisikiliza katika hizi clips ambazo ndani yake anazungumza Sheikh Nassor, kwanza nadhani ni mahala pamoja, lakini ni clip mbili tofauti nimeona.
Lakini nadhani ni mahala pamoja, huenda ikawa muhadhara au darsa moja. Kwanza anazungumza kwamba, anazungumzia swala la mwandamo wa mwezi, anasema huwezi kukuta hii hali ya watu kufunga kwa miandamo tofauti. Ikawa Zanzibar tunafunga kwa mwandamo wetu kama vile wanavyofanya Saudia wanafunga kwa mwandamo wao, na nchi nyingine nyingi ambazo zinafunga kwa mwandamo wao, ambapo nchi nyingi ndo zinafunga kwa mwandamo wao. Anasema huwezi kukuta sababu ya msingi kwenye hili, isipokuwa ukienda deep, anasema hivyo, utagundua kuna ikhtilafu ya kisiasa.
Kama zitakusanywa ibada fatwa, hutokuta ni fatwa ya msingi inayowaweka watu kando. Kwa nini wasifunge siku moja duniani na wasifungue siku moja duniani? Huwezi kukuta sababu ya msingi inayotofautisha hivyo, isipokuwa ndani yake ukienda deep utagundua kwamba kuna hitilafu duniani za kisiasa. Madhali nchi fulani imetofautiana kisiasa na nchi fulani, basi siasa ile imetumbukizwa mpaka ndani ya ibada ya Mwenyezi Mungu. Hawakubaliani kabisa. Hoja ya kidini inamalizika kabisa kabisa, pakupenya na hapana tena. Sasa tena inabidi kisiasa. Sasa kuna baadhi ya wakati Msuudi hakubali kupata habari Yemen kwa sababu kuna viligi vyote siku hizi baina yao. Kuna baadhi ya wakati Msuudi hakubali kupata habari Sudan kwa sababu kuna wakati fulani hawafahamiani kisiasa. Kuna wakati fulani Misri na Msudani hawafahamiani kisiasa. Basi inapoingia ibada ya Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa ni Waislamu wote wale, basi inasababisha kugongana vichwa pale wakati ule, kila mmoja lake. Hii ibada ya funga imeletwa makusudi kuja kuwasawazisha watu wawe kitu kimoja katika siku walizopoteana. Ukiingia mwezi wa Ramadhani unawavuta kwa nguvu wawe kitu kimoja.
Haya maneno kwanza si kweli, lakini pia hayaingii akilini. Na la tatu, si maneno mazuri haya. Kwa nini si kweli na hayaingii akilini? Si kweli na hayaingii akilini kwa sababu nadhani tunafahamu sisi, labda inawezekana alipokuwa anasema hivi ni kwa sababu watu utandawazi ulikuwa hujaenea sana, watu hawajui habari za mataifa mbalimbali. Lakini sasa hivi tunafahamu, tunaona hakuna nchi ambayo haijafuata mwandamo wa nchi nyingine eti kwa sababu ya kutofautiana kisiasa. Hakuna. Kwa sababu labda Zanzibar haifati mwandamo wa Saudia eti kwa sababu Zanzibar haipatani na Saudia, si kweli. Au Saudia haifuati mwandamo wa Yemen kama alivyosema, kwa sababu ametoa mfano wa Saudia kwamba Saudia mara nyingine haifuati mwandamo wa Yemen, au Saudia mara nyingine haifuati mwandamo wa Sudani kwa sababu hawapatani kisiasa. Si kweli kabisa kabisa. Nani aliorodhesha sababu hii? Lini Saudia waliiweka wazi sababu hii? Au ishara gani iliyoashiria hivyo? La, Saudia ndo msimamo wao kwamba wao wanafuata mwandamo wa kwao, si kwa sababu ya kutofautiana na nchi kisiasa, kwa sababu zipo nchi ambazo zinakubaliana kisiasa na Saudia, lakini bado Saudia haitazami mwandamo wa nchi hizo, inafuata mwandamo wake. Kadhalika Zanzibar na mfano wa nchi kama hizo ambazo zipo nyingi mno duniani, si kwa sababu ya kisiasa. Hapana, haya maneno hayana ukweli hata kidogo. Nchi hazifuati miandamo ya wengine kwa sababu ya dalili ya kisheria yenye nguvu, ambapo hata shekhe wenu wa Kiwahabi, Mawahabi, shekhe wenu wa Kiwahabi Ibn Uthaymeen ndivyo alivyosema kwamba kauli ya kufuata mtu mwandamo wao ndiyo kauli yenye nguvu, na hili nadhani ni maarufu, linajulikana. Kwa hiyo hiyo ndo sababu kuu. Na ukisema kwamba sababu ya msingi hakuna, hii si sahihi. Sababu ya msingi ipo, ni hadithi tumeelezea sisi. Mimi nitafupisha hapa kwa sababu hii kadhia nilishaizungumza. Tulielezea hadithi ya Kuraib ambaye alikwenda Sham. Sham mwezi ukaandama usiku wa Ijumaa wa kuingia Ramadhani, anarudi Madina mwisho wa mwezi. Huku Madina akakutana na Ibn Abbas. Ibn Abbas akamwambia Kuraib, sisi huku mwezi uliandama usiku wa Jumamosi, kule Sham uliandama usiku wa Ijumaa, na Muawiya akafunga na watu wake. Lakini Ibn Abbas akamwambia Kuraib, sisi hatufuati huo mwandamo wa Sham, bali tutafuata mwandamo wetu hapa ambao uliandama usiku wa Jumamosi. Hakadha amarana Rasulullah, hivi ndivyo alivyotufahamisha, alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufuate miandamo yetu. Kwa hiyo hii ni hadithi jamani, na ulama wengi sana, na nilinukuu hapo nyuma kauli kutoka kwa wanachuoni wa madhehebu zote nne zinazoonyesha suala la kwamba ikhtilafu al-matali inazingatiwa.
Kwa hiyo kusema hakuna sababu ya msingi si kweli, na kuna dalili nyingi za hilo ambazo tulizieleza na hatuna haja ya kurejea tena hapa. Kwa hiyo kusema kwamba hakuna sababu ya msingi si kweli, bali hakuna sababu ya msingi kwenye kufunga kwa mwezi, kufunga Ramadhani, kusema kwamba tufunge siku moja dunia nzima, hakuna sababu ya msingi. Kwa sababu hakuna sababu ya msingi, kwa sababu hiyo sio sunna iliyoachwa. Sunna iliyoachwa ni kufunga watu kwa miandamo yao, ndiyo sunna, na ndivyo walivyokuwa wanafanya salafu saleh. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya msingi. Sababu ya msingi ya kwanza ni kwamba ndo sunna na ndivyo walivyokuwa wanafanya salafu saleh. Bali uzushi wa kutaka kufunga dunia nzima siku moja, kulazimisha umekuja baada ya utandawazi. Kauli za wanachuoni zipo wanachuoni wanaosema kwamba mwezi ukionekana kokote ufunge, lakini kusema kwamba lazima dunia nzima tuambatane, hilo haliwezekani, haliwezekani. Na ndio maana nasema uzushi wa kulazimisha umezuka baada ya TV na simu kuzuka. Ama kauli zenye msimamo huo na rai hiyo zipo za wanachuoni, lakini haziwezi kutekelezeka. Hatuwezi kufunga siku moja dunia nzima kutokana na maumbile ya dunia yalivyoumbwa. Na kwa hivyo ulazimishaji wa utekelezaji wa kauli hiyo ni uzushi uliokuja baada ya kuzuka TV na simu. Kwa hiyo sababu ya msingi ipo, nayo ni dalili ya kisheria. Naam. Na si kweli kwamba Saudia na Sudani hazifuatani kwa sababu ya siasa. Hakuna ukweli wote kwenye hilo. Naam. Jambo jingine ambalo Sheikh Nassor alilizungumza kuhusu suala hili, ikiwa Ramadhani imeshaingia kwenye nchi nyingine na wewe kwako hapa ndo mchana, ni haramu kula kwenye mchana huo. Anazungumza kwamba ikiwa hapa ni mchana, ukila kwenye nchi nyingine huko ikawa tayari ni Ramadhani, kwako wewe bado haujaandama mwezi, lakini kwenye nchi nyingine ni Ramadhani tayari, basi kwako wewe itakuwa unakula Ramadhani na itakuwa ni haramu kula, lakini ndo kwa kuwa umekula itakuwa umefanya kosa na funga hiyo hutoweza kuilipa.
Pale inapomalizika Shaabani, pale kuingia kwa Ramadhani, siku ile ya Ramadhani mosi ile kwa dunia nzima, dunia nzima madhal habari imefika, inakuwa ni haram kula mchana siku ile. Na ikiwa mtu atakula mchana siku ile kwa makusudi, habari anazo kwamba duniani watu wameshaingia katika Ramadhani, akaenda akala mchana siku ile, basi hawezi kuilipa siku ile, hata kama atafunga mwaka mzima au kama atafunga milele. Madhali makusudi, siku ile hailipiki tena.
Maneno haya nayo pia hayaingia akilini. Hayaingia akilini kwa sababu niliwahi katika kuzungumza kwangu maudhui hii siku za karibuni nilizungumza kwamba dunia inatofautiana masaa, na hili kila mtu analijua, kila mtu analijua. Sasa hivi hapo ulipo, chukua simu yako, utandawazi sasa hivi alhamdulillah. Chukua simu yako, ulizia masaa ya nchi mbalimbali. Mimi nilitoa mfano wa Los Angeles, USA huko. Nikatoa mfano wa Los Angeles. Hapa Los Angeles iko Tanzania iko masaa 10 mbele, 10 ukilinganisha na Los Angeles. Nilitoa mfano huu, nikatoa na mfano wa Hawaii, bali kuna maeneo mengi na nchi nyingi ziko mfano wa hivi, hata kama yatapungua kidogo masaa. Sasa mfano Ijumaa, mimi jana niliangalia Ijumaa, siku ya Ijumaa jana, Ijumaa ambayo ni Ijumaa ya tarehe 10 Mei, saa 1 asubuhi ya hapa Tanzania, saa 1 ya asubuhi ya hapa ni saa 3 usiku ya Los Angeles. Saa 1 asubuhi ya hapa, wao kule ni saa 3. Saa 1 kamili hapa kwao ni saa 3 kamili usiku. Hapa ni saa 1 ya asubuhi, sio saa 1 ya usiku. Sasa maana yake nini? Maana yake hii, maana yake sisi tunaweza tukawa tuko kwenye funga, wao wanakula wako usiku. Bali maana yake ni kwamba sisi tunaweza tukawa kwenye siku nyingine na wao wako kwenye siku nyingine, kwa sababu siku katika Uislamu zinabadilika magharibi baada ya kuzama jua, pale ndo ikiingia usiku ndo siku imeshabadilika. Sasa kama sisi tuko masaa mbele, tafsiri yake maana yake, tafsiri yake sisi tukiwa saa 2 usiku tunakula, sasa tuko kwenye siku nyingine.
Wao ndo kwanza wako asubuhi, sisi tuko usiku tunakula, wao wako asubuhi. Kwa hiyo wao wako kwenye siku nyingine na sisi tuko kwenye siku nyingine. Na kwa hivyo utapata hapa kwamba sisi tunaweza tukawa tumeshaingia ndani ya Ramadhani, tumeshaingia ndani ya Ramadhani na mwezi ushaandama, tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, tuko mwezi mosi Ramadhani, tarehe 1 Ramadhani. Wao bado hawajaingia kwenye Ramadhani, wako ndani ya Shaaban. Sasa swali langu mimi, ikiwa kwamba hivi anavyosema Sheikh Nassor, ukila kwenye mchana huu ambao wenzako washaingia ndani ya Ramadhani itakuwa ni haramu. Swali langu, hawa wenzetu sisi tuko usiku, wao wako mchana, sisi tumeshaingia tayari ndani ya mwezi wa Ramadhani, wao wako kwenye Shaaban, bado mwezi kwao haujaandama. Swali langu mimi, huu mchana wao watatakiwa wafunge au waendelee kula? Ukituambia waendelee kula, manake tayari ushatuambia kwamba kumbe dunia nzima tayari ishakuwa iko katika hali tofauti. Hawako wako kwenye Ramadhani, hawako bado wako kwenye siku ambayo sio Ramadhani na wanaendelea kula. Hapa ushatuthibitishia kwamba dunia kuna wakati dunia ina hukumu tofauti, nchi zina hukumu tofauti kutokana na mazingira na hali yao walioko, kwa sababu hawa tayari wana hukumu ya kula, lakini hawako tayari washaingia kwenye Ramadhani. Na wewe unasema kwamba Ramadhani ikishaingia mahala pamoja ndio imeshaingia dunia nzima. Sasa kama ni hivyo, hawa na wao itakuwa Ramadhani kwao tayari, wakati kule umeshaandama mwezi. Kwa hiyo pale itabidi wajizuie kula. Ukituambia wao itabidi mpaka wasubiri jioni yao ifike, basi utakuwa tayari umeshasema kwamba uwezekano wa kufunga pamoja hauwezekani, kwa sababu Ramadhani huku ishaingia. Ndio pointi kubwa, nukta ya msingi kwamba Ramadhani huku tayari imeshaingia. Ramadhani wakati imeshaingia huku tayari mwezi ushaandama, basi itakuwa ndio imeshaingia kwa dunia nzima kwa akili zenu nyie. Wakati imeshaingia kwa dunia nzima, hata kama kwao mchana walitabidi wajizuie, kwa sababu huku tayari Ramadhani. Tuwapigie simu tuambie, jamani, huko jizuieni kula kwa sababu tayari tuko ndani ya Ramadhani. Watakuuliza tuko ndani ya Ramadhani vipi? Sasa bado huku hatujaingiwa na jioni, mwezi kwetu bado. Msisubiri kuingiwa na jioni, tayari huku mwezi ushaandama. Kwa hiyo tayari tuko ndani ya Ramadhani. Iwe hivyo, hakuna kinyume na hivyo. Ni lazima itabidi wao wajizuie huku ukishaandama mwezi, kwa sababu tayari ndo tuko katika Ramadhani, siku ishakuwa nzima ile. Ukituambia mabadiliko ya siku yanapatikana wakati wa kuingia jioni, basi utakuwa umeshathibitisha kwamba mabadiliko hayo yatatofautiana, mabadiliko hayo ya uingiaji wa siku yatatofautiana kutokana na maeneo, kwa sababu wao itabidi wasubiri ingie jioni yao. Kama wanasubiri kuingia jioni yao, maana yake wanasubiri nini? Wanasubiri waingie siku yao ya mwanzo ya ndani ya Ramadhani. Ramadhani ni moja dunia nzima, sawa, lakini kuianza na kumaliza kutatofautiana kutokana na mazingira na uandamaji wa mwezi. Kwa hiyo kauli hii si sahihi. Kauli hii si sahihi kabisa, wa kwamba itakuwa ni haramu na huwezi kuilipa, si sahihi. Kwa hiyo hii sauti ya kusisitiza haiwi hoja. Hii sauti ya nguvu na kugonga meza haiwi hoja. Hoja inatakiwa ingie akilini na itumiwe dalili. Nafupisha kueleza kwamba kauli hizi mbili za Sheikh Nassor si kweli. Ya kwanza kwamba ni sababu za kisiasa si kweli. Ya pili ni kwamba eti dunia nzima ukisikia watu wamefunga huko na huku kama mchana usile, si kweli. Na ikiwa ni kweli utuambie kwa hoja gani? Ikiwa kwa hoja ya kwamba Ramadhani imeshaingia na hapa ndo tujizuie sisi, basi swali letu hili, ukishaandama kwetu Los Angeles kwa wao ndo kwanza asubuhi, kwetu sio umeshaandama, lakini kwa wao ndo kwanza mwezi 29, tarehe 29 Shaaban. Je, swali, wajizuie kula au wasijizuie? Hawajafika magharibi yao, basi ina maana na wao wanangoja tarehe yao hao ya Ramadhani, ndo maana yake. Na kwa hivyo tarehe haziwezi kwenda sambamba na uingiaji wa Ramadhani hauwezi kwenda sambamba. Wallahu aalam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.